Asifiwe na mtukuza sana Mungu kwa ajili ya neema hii tena aliyotupa leo kuendelea kujifunza somo letu la kanuni za maisha ya ushindi, na somo ambalo tunajifunza, zipo kanuni nyingi, lakini kanuni ambayo tunajifunza sasa hivi ni amani ya Kristo. Na Mungu Roho Mtakatifu amekuwa mwaminifu, ametufundisha kwa hatua. Sasa leo ni sehemu ya 11 toka tumeanza kujifunza somo hili, na kama ndio mara yako ya kwanza unaanza kujifunza ama unafuatilia mafundisho haya, basi nikutie moyo uende kuangalia, urudi nyuma tu, angalia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 10 ambazo tumejifunza kwa kina sana juu ya amani ya Kristo. Na Mungu Roho Mtakatifu alitufundisha hatua kwa hatua, na leo tumefika sehemu ya 11. Basi kabla hatujaanza, ngoja tuombe Mungu wetu apate kuhusika katika kile tunachoenda kujifunza. Tuombe. Baba Mungu mweza wa yote, mfalme wa wafalme, Mungu usiyebadilika, wewe ujuaye haja na nia za mioyo yetu, asante kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa ya kutufundisha tena somo hili la amani yako. Tunakushukuru kwa ajili ya sehemu ya kwanza mpaka ya 10 ambayo umetufundisha Bwana, na leo hii umetupa neema tena. Tunaomba utusaidie e Bwana, sema nasi, tufundishe, fungua macho yetu na masikio yetu ya ndani tupate kusikia na kuona kutoka kwako. Tunaomba haya yote katika jina lako lililo takatifu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa nafasi hii. Sasa tumeanza kujifunza somo hili kwa kusudi kabisa kwamba Mungu Roho Mtakatifu atusaidie tuweze kuishi maisha ya ushindi. Ndio maana tunafundishwa hizi kanuni, na amekusudia kutupa maarifa ambayo kwa amani yake basi tuweze kushinda, tuweze kuvuka, kwa sababu tunapita katika maisha yaliyojaa changamoto nyingi sana, na kama huna hii amani ya Kristo ni rahisi kukata tamaa, na alitufundisha hata faida za kuwa na amani yake. Sasa amani ya Kristo tulisema ni ile hali ya salama ndani ya moyo wa mtu, hali ya salama ndani ya moyo wa mtu, ambayo hiyo hali ya salama inaleta utulivu katika roho, katika nafsi na katika mwili, ambayo tunaipata kwa njia mbalimbali. Mojawapo ambayo tumeshajifunza ni kuijua, kuishika na kuipenda sheria ya Mungu, na hiyo tumejifunza kwa kina sana. Na leo hii tunatamani tuendelee mbele, tuanze kuangalia njia ya pili ambayo inaweza ikatusaidia kuipata amani ya Kristo. Njia ya pili ambayo inaweza kutusaidia kuipata amani ya Kristo. Na njia hii kama unaandika sasa, unaweza ukachukua Biblia yako, unaweza ukachukua na notebook yako, uanze kuandika. Chukua Biblia, chukua notebook ili uanze kuandika. Sasa tutapitia mistari kadhaa ambayo Mungu Roho Mtakatifu atatufundisha. Njia ya pili, sio kwa umuhimu, lakini kwa namna ambavyo Mungu Roho Mtakatifu anatufundisha. Njia ya pili ni kumjua sana Mungu. Kumjua sana Mungu. Na tunaposema kumjua sana Mungu, hiyo neno sana lina maana kubwa sana. Yaani ingeweza kusema kumjua Mungu, lakini ni kumjua sana Mungu. Ukimjua sana Mungu unaipata amani yake. Ndivyo neno la Mungu linatufundisha. Tumesema njia ya kwanza ni kuishika na kuipenda sheria ya Bwana. Maana neno la Mungu linasema wana amani tele waipendao sheria yako, na wala hawana la kuwakwaza. Kwa hiyo kumbe wanapoipenda sheria ya Bwana hawatakwazika na lolote. Lakini amesema hapo wanaipata amani kwa sababu wamesema wana amani tele waipendao sheria ya Bwana. Hiyo tulisema ni njia ya kwanza, njia ya kwanza. Njia ya pili ambayo inaweza ikakusaidia kuipata amani ya Kristo ni kumjua sana Mungu. Ukimjua sana Mungu unaipata amani yake. Na Mungu Roho Mtakatifu leo anaenda kutufundisha kwa kina. Sasa Fungua Yohana Mtakatifu sura ya 14. Yohana Mtakatifu sura ya 14. Yohana Mtakatifu sura ya 14. Mstari wa kwanza. Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa kwanza. Utaona Bwana Yesu anawaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Hayo maneno aliyosema katika mstari wa kwanza wa sura ya 14 ya Yohana Mtakatifu. Ukiyatafakari haya maneno, kuna kitu hapo anachowahakikishia kwamba wamefadhaika kwenye mioyo yao. Sasa anawaambia wasifadhaike kwenye mioyo yao kwa sababu wanamwamini Mungu, basi wamwamini na yeye. Maana yake nini? Wanapomwamini ile fadhaa yao inaondoka. Wanapomwamini ile fadhaa yao inaondoka. Sasa ukienda katika hiyo sura ya 14 ukaenda mstari wa 27, akayasema maneno yale yale, lakini kwa namna tofauti kidogo. Yaani mpaka anazungumza nao maneno haya aliyoyasema katika mstari wa 27 bado walikuwa wanafadhaa. Wakati anazungumza nao katika mstari wa kwanza aliwaambia, kwa sababu mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Lakini mstari wa 27 akawaambia kitu kingine ambacho ndicho ambacho Mungu Roho Mtakatifu anatufundisha sasa. Bado akiwa katika fadhaa akawaambia katika mstari wa 27, hiyo hiyo Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 27 akawaambia hivi, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Kumbuka ameshawaambia kwamba kama mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Sasa anawaambia hivi, katika vitu ambavyo amewapa, anasema ninavyowapa mimi sivyo kama ulimwengu unavyotoa. Sasa sikia, akawaambia hivi, msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Ni maneno yale ambayo aliwaambia katika mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Lakini sasa mstari wa 27 ameongeza kitu hapo, anasema amani yangu nawapa, amani yangu nawaachieni. Sasa amani anayowapa, amani anayowaachia, anasema itawasaidia pia wasifadhaike mioyoni mwao na wala wasiwe na woga. Ndio maana Mungu Roho Mtakatifu anatufundisha kwa habari ya kuifahamu amani yake, kwa sababu tunaweza tukashinda fadhaa na woga na hofu kama tukiwa na amani ya Kristo. Sasa kitu cha muhimu unachotaka ukione hapa ni nini? Msingi wa kweli, msingi wa kweli wa kumwamini unayemwamini ni kumjua. Ngoja nirudie, ni muhimu sana. Msingi wa kweli, msingi wa kweli wa kumwamini unayemwamini ni kumjua. Ndio maana katika mstari wa kwanza sura ya 14 akasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Sasa ili waweze kumwamini na yeye, inapaswa kumjua. Ili waweze kumwamini inapasa kumjua. Maana yake ni nini? Usiyemjua huwezi kumwamini. Unayemwamini lazima umjue. Ukimwamini usiyemjua uko hatarini. Maana yake ni kwamba inawezekana unamwamini asiye sahihi. Amini, unanielewa mtu wa Mungu? Sasa Mungu Roho Mtakatifu anapowaeleza kwamba amani yangu nawapa, amani yangu nawaachieni, ninachowaachia mimi ni zaidi ya hichi ninacho ulimwengu unaoweza kuwapatia. Maana yake ni kwamba walitakiwa kwanza wamjue huyu anayewaambia kwamba anachowapa ni bora zaidi na cha ulimwengu, ili waweze kusema aha, hiki alichotupa ni cha thamani, kwa sababu tunamjua anayetupatia. Na ndio maana tunasema njia ya pili ya kukusaidia, njia ya pili ya kutusaidia kuwa na amani ndani mwetu ni kumjua yeye, kwa sababu tunapomjua tutakuwa na uhakika kwamba tunaye Mungu anayejibu haja zetu, na ndiyo sababu Mungu Roho Mtakatifu anataka kutufundisha hili. Sasa hebu twende Ayubu sura ya 22. Ayubu sura ya 22 Mstari wa 21. Ayubu sura ya 22 mstari wa 21, utaona maneno mazuri sana ambayo Ayubu alishauriwa wakati yuko katika kipindi cha dhiki, yuko katika kipindi kigumu, anapita kwenye maumivu makali, haelewi ni nini hasa, yani anaumia, anapata shida, anapata tabu na anamwamini Mungu. Sasa katika mstari huu wa 21 kuna maneno mazuri sana aliambiwa pale. Aliambiwa hivi, Ayubu 22 mstari wa 21. Aliambiwa, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakavyokujia. Ameambiwa mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo amani anaipata akimjua sana Mungu, alafu ndio akamwambia ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa hiyo kumbe tunayapata mema kwa kumjua sana Mungu, na tunapata amani ya Kristo kwa kumjua sana Mungu. Ukimjua sana Mungu ndipo mema yatakapokujia. Sasa alivyoambiwa mjue sana Mungu, hilo neno sana lina maana kubwa katika hayo maelezo. Angeweza kumwambia mjue Mungu ili uwe na amani, angeweza kusema hivyo, mjue Mungu ili uwe na amani, lakini angalia, amemwambia mjue sana Mungu. Maana yake hilo neno sana limebeba bidii ya kumjua Mungu, yaani kuna haja ya kuongeza nguvu ya ziada kujifunza kumjua Mungu. Yaani maana yake sio jambo la kawaida, inahitajika kuwekeza ili umjue Mungu. Sasa unapotumia bidii kumjua Mungu, ukimjua huyo Mungu, ndipo amani yake itaongezeka ndani mwako, ndipo utaweza kuipata amani, kwa sababu kumbuka, msingi wa kumwamini unayemwamini ni kumjua. Sasa anakwambia kwamba atakupigania katika maisha yako, anakwambia kwamba atakuvusha katika dhiki unazozipitia. Ni hivi, kama humjui huwezi kumwamini, na kwa sababu humwamini huwezi kuwa na amani yake, huwezi kuipata hiyo amani. Kwa hiyo ni lazima utahangaika, ni lazima utatafuta namna na mbinu mbalimbali. Yule unayemwamini ndiyo huyo ambaye utaweza kuwa na tumaini naye, yaani utaweza kuwa na ujasiri katika kufuata yale yanayokuelekeza. Sasa unakuwa na amani kwa sababu unamjua sana. Mtoto anayewajua sana wazazi wake kwamba wana uwezo wa kufanya jambo fulani, anawaamini hata katika jambo ambalo yamkini hao wazazi hawawezi kulifanya. Kwa nini anakuwa na ujasiri wa kuamini kwamba baba atafanya ama mama atafanya ama walezi wake watafanya? Ni kwa sababu anawajua. Ukimjua ndipo unamwamini, na ukimjua ndio unakuwa na amani. Sasa hapa neno la Mungu linatuambia maelezo mazuri sana ambayo ameambiwa Ayubu kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo hata kama unapita kwenye dhiki, kwenye magumu, kwenye shida, kwa sababu unamjua Mungu unayemwamini, utakuwa na amani, utakuwa na ujasiri, ukijua kabisa hata katika haya magumu ninayopita yupo Mungu aliye pamoja na mimi, siko peke yangu, yupo pamoja na mimi. Yaani hata hili ninaloweza kulivuka sasa ni Mungu amenivusha. Yaani hata kama unaona umepita katika hali ngumu sana na umetokea upande wa pili, utajua kwamba yupo Mungu aliyenivusha, aliyekuvusha. Na ndio maana ambacho alikuwa anaambiwa Ayubu kwamba akimjua Mungu ndio atakuwa na amani. Hebu fungua Petro wa pili, waraka wa pili wa Mtume Petro sura ya kwanza mstari wa pili. Waraka wa pili wa Mtume Petro sura ya kwanza mstari wa pili. Waraka wa pili wa Mtume Petro sura ya kwanza mstari wa pili. Neno la Mungu linasema hivi, anasema neema na iwe kwenu, alafu anasema amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Amesema vitu viwili hapo mtu wa Mungu. Jambo la kwanza alilolisema, anasema neema na iwe kwenu, alafu akasema na, kuna neno hapo na. Aliposema na, maana yake alikuwa anataja orodha ya vitu ambavyo wanatakiwa kuvizingatia. Sasa alimwambia neema na iwe kwenu, alafu akasema na amani iongezwe. Lakini aliposema amani iongezwe, kuna kigezo cha kuiongeza hiyo amani. Anasema amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo ili amani iongezwe inategemea, yani hiyo amani inategemea msingi wa kumjua Mungu. Ndio maana amesema amani iongezwe katika. Kwa hiyo aliposema katika kumjua Mungu, hiyo kumjua Mungu ni kama stage, ni kama kibebeo hivi ambacho kinawaleta katika kuongezeka kwa amani yao, amani ya Mungu ndani mwao. Yaani ili hiyo amani iongezwe, anawaambia wanatakiwa kumjua Mungu. Kwa hiyo ukimjua sana Mungu, amani inaongezeka ndani mwako. Ukisoma katika Petro hiyo hiyo, waraka wa pili huo huo wa Petro, ukienda sura ya 3, ukisogea mbele kidogo, waraka wa pili huo huo wa Petro sura ya 3 mstari wa 18. Waraka wa pili huo wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 18. Yaani sogea mbele tu kidogo, alafu ona maneno anayosema. Anasema hivi, lakini kuweni katika neema. Anasema lakini kuweni katika neema, na amesema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Amewaambia mambo mawili muhimu: wakue katika neema na pia wakue katika kumjua. Kwa hiyo kumbe katika kumjua Mungu ni stage, ni process, ni mchakato ambao mtu wa Mungu anatakiwa kuupitia. Ndio maana Ayubu aliambiwa mjue sana Mungu. Maana yake kuna stage, kuna process ambayo inatakiwa uipitie kila leo, inatakiwa umjue Mungu. Yaani kila siku inapopita inatakiwa uongezeke hatua moja mbele katika kumjua Mungu. Yaani ufahamu wako wa leo usiwe sawa na ufahamu wako wa kesho. Yaani kesho iwe tofauti na leo. Ndio maana anasema kuweni. Anaposema kuweni, angalia, amesema hivi, lakini kuweni katika neema, alafu akasema na katika. Kwa hiyo ametaja mambo mawili, kuna kukua katika neema na kuna kukua katika kumjua Mungu. Ndio maana hicho kiunganishi hapo na. Ametaja vitu viwili vinavyotakiwa kukua. Anataka ukue katika neema. Kwa hiyo kumbe kuna process ya kukua katika neema, kuna mchakato wa kukua katika neema, lakini pia kuna mchakato wa kukua katika kumjua Mungu. Sasa unapokuwa katika kumjua Mungu, neno la Mungu limetuambia ndipo amani utaipata. Kwa hiyo unapomjua Mungu unaipata amani yake. Sasa tunaposema kumjua Mungu tunamaanisha nini? Kwa sababu ni hatua inatakiwa ukue katika kumjua Mungu. Sasa tunamaanisha nini tunaposema inatakiwa ukue katika kumjua Mungu? Unapokuwa katika kumjua Mungu kuna mambo kadhaa inatakiwa uyafahamu, na labda kama unayaandika yaandike haya mambo kadhaa ambayo Mungu Roho Mtakatifu anatufundisha. Anasema ufahamu uweza wake, yani uweza wa Mungu. Lazima ufahamu uweza wa Mungu, lazima uyafahamu matendo ya Mungu, lazima ufahamu nguvu za Mungu, lazima ufahamu nguvu zake. Yaani upate muda wa kujifunza kumfahamu huyu Mungu kwa kiwango hicho, hiyo nguvu zake, ufahamu mamlaka yake, ufahamu sifa zake, ufahamu tabia zake, ulifahamu neno lake. Yaani upate muda wa kujifunza kila itwapo leo kumwelewa huyu Mungu wako, uweza wake ni upi. Hautaweza kumaliza kuufahamu uwezo wa Mungu, lakini kwa kadri unavyojifunza kuufahamu uwezo wa Mungu, unakuwa na ujasiri kwa huyo Mungu. Na unapokuwa na ujasiri kwa huyo Mungu, amani inaongezeka. Kwa hiyo hata kama utakutana na jambo la kuogofya, jambo la kukukatisha tamaa, jambo la kurudisha nyuma, bado utakuwa una amani, bado utakuwa una furaha, bado utakuwa una ujasiri. Kwa nini? Kwa sababu unamjua Mungu anayekupigania. Yaani hautaogopa, hautatetereka. Daktari anakwambia hili jambo haliwezekani, lakini wewe huwezi kutetereka. Kwa sababu gani? Kwa sababu unamjua Mungu ambaye huyo Mungu unayemjua anaponya yasiyowezekana.
Sasa kinachokufanya uwe na furaha, uwe na amani, kwa sababu unajua Mungu wako. Kama haumjui Mungu, taarifa unayoipata yoyote inakufadhaisha. Ndio maana Bwana Yesu aliwakumbusha wanafunzi wake, aliwaambia kama unamwamini Mungu, niaminini na mimi. Alichokuwa anajaribu kuwaambia pale, mnanifahamu, mnanijua, msifadhaike, msifadhaike, sitawaacha yatima, sitawaacha msiokuwa na namna ya kufanya. Kwa sababu wao walifadhaika mioyoni mwao, walijua kwa sababu Bwana Yesu anaondoka, hata kuwa nao katika hali ya mwili tena. Walishajenga tumaini kwamba yani wameshavuka, wameshashinda na wamepita katika mengi takriban miaka 3. Kwa hiyo walishajenga ile hali ya kumzoea Bwana Yesu kwa sababu wako naye pamoja na kumwamini. Sasa wanapata taarifa ghafla kwamba kuna wakati sasa anaondoka, hata kuwa pamoja nao tena. Watu waliokuwa wanahofia wataishije, kwa sababu jamii ilishawaona ni watu walio tofauti, watakaaje katikati ya ile? Walishaanza kuwa na hofu. Akawakumbusha kwamba kwa kuwa mnanijua niaminini, kwamba hamtashindwa, niaminini. Sasa ili waweze kumwamini lazima wamjue. Kama wangelikuwa hawamjui wasingeweza kumwamini. Na Mungu Roho Mtakatifu ni mwaminifu, ni mwaminifu sana. Yaani natamani ulielewe hili. Sasa lazima ujue nguvu zake, lazima ujue uweza alio nao, lazima ujue mamlaka aliyo nayo, lazima ujue sifa alizo nazo, lazima ujue shuhuda, yaani ufahamu mambo makuu ambayo huyu Mungu ameyafanya ili uwe na amani. Kwa hiyo hata kama unapita kwenye jambo linalokudhoofisha, linaloumiza moyo wako, jambo ambalo yamkini lingeweza kukukatisha tamaa, kwa sababu unamjua Mungu, unaweza ukavuka. Na ndilo lengo la Mungu Roho Mtakatifu kutufundisha hii kanuni ya maisha ya ushindi, kwa sababu kuna wakati mwingine unapita katika bonde la uvuli wa mauti, hakuna msaada, unatamani njia mbalimbali za kukusaidia. Watu uliowategemea kuwa msaada kwako hawapo. Yaani hata yule uliyejua kwamba ukiwa na changamoto ni wa kwanza kukukimbilia, unashangaa hayupo, hakuna msaada, unapita mahali fulani pagumu. Amani ya Kristo inaweza kukuvusha, kwa sababu katika hali ya dhiki na magumu atakusaidia. Katika hali za kukwazwa atakuwezesha usikwazike, atakusaidia. Na ndilo kusudi ambalo Mungu Roho Mtakatifu amekusudia kutufundisha. Sasa ni muhimu sana kufahamu hizi sifa za Mungu. Ni muhimu sana, ni muhimu sana kufahamu uweza wake, ni muhimu sana kufahamu mamlaka yake, ni muhimu sana kufahamu sifa alizo nazo, tabia alizo nazo, neema, yaani vitu ambavyo mbalimbali ambalo hayo yatakusaidia. Lazima ulifahamu neno lake, ambalo hilo neno ndilo limebeba sheria yake, yaani haki yake, hukumu, amri, neema, imani. Ufahamu ahadi zake, ufahamu fadhili zake, yaani ujue namna ambavyo huyu Mungu wako anafanya. Ili uwe na amani lazima umjue. Usipomjua huwezi kuwa na amani, utahangaika, utatafuta njia mbadala, kwa sababu hauna amani yake, utapata shida. Sasa Mungu Roho Mtakatifu akubariki sana kwa neema hii ambayo ametupa, na ngoja tuishie hapa leo, alafu tutaendelea sehemu ya 12. Katika sehemu ya 12 tutaangalia kwa ndani kidogo, hatutaingia ndani sana, lakini kwa ndani kidogo tuangalie sasa hizi tabia ama sifa ama vitu ambavyo unapaswa kuvijua, kwa sababu tumesema mjue sana Mungu. Sasa unapaswa kuvijua ili uwe na hiyo amani, na Mungu Roho Mtakatifu atakuwekea huo msingi, alafu wewe utaendelea ndani zaidi, upate muda kila itwapo leo mtafute Mungu, jifunze habari zake, soma neno lake ili liweze kukusaidia. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana sana sana. Ni maombi yangu Mungu Roho Mtakatifu akupiganie katika yale unayoyapitia. Mungu asimame na wewe, asikuache, akutetee. Basi tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya neno lako hili ambalo umetufundisha na leo tena. Asante kwa uaminifu wako, ana umefanya sawa sawa na mapenzi yako. Umetufundisha leo njia ya pili ambayo ni kukujua wewe, nasi tunatamani e Bwana tuzidi kukujua, tuwe na maarifa yanayokuhusu wewe Mungu wetu. Ni maombi yangu kwa kila anayesikiliza na kufuatilia mafundisho haya. Si kwa bahati mbaya umempa neema ya kulisikia neno lako na makusudi naye, Nami ninaomba kwa ajili yake, nasimama kama kuhani wako, kama mtumishi wako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mfundishe, mshikilie, msaidie, mtunze, mlinde, mpiganie, e Bwana, sawasawa na mapenzi yako, ili akazidi kuishi maisha ya ushindi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba tukiamini kwamba utafanya, e Bwana, zaidi ya tunavyotamani na kuomba mbele zako, katika jina lako la takatifu, amen. Mungu akubariki sana. Asante sana kwa kufuatilia, washirikishe na wengine. Kwa heri, asante.